Hayo yakijiri, mchakato wa kupinga kuapishwa kwa Anne Mwenda kama naibu gavana wa Nairobi unaendelea mahakamani, ambapo aliyekuwa gavana pamoja na wanaharakati kama Okiya Omtatah wakitia dosari uhalali wa shughuli ya leo. Elphas Lagat ana maelezo zaidi.
Ni msururu wa matukio yanayoonekana kufuatana moja baada ya jingine. Ilianzia wakilishi wadi wa Nairobi kumng'atua mamlakani gavana Mike Sonko na muda mchache baadaye seneti kupitisha hoja ya kumwondoa mamlakani. Gavana Sonko, ambaye hulka yake ni ya kusema analofikiria pasi na kuogopa, alianza kukumbana na masaibu punde tu alipotupilia mbali na kukana hatua ya kukabidhi majukumu manne muhimu kwa idara ya huduma za jiji NMS. Hivyo basi uhusiano wake na Rais Uhuru Kenyatta kudidimia. Kadhalika, hatua ya kukataa kuidhinisha bajeti ambayo ingeruhusu NMS kupata bilioni 27.4 ilimchomea. Mnamo tarehe 17 Disemba mwaka jana, maseneta 27 walifikia uamuzi wa kumtoa mamlakani Sonko, huku 16 wakipinga. Hii ni wiki mbili tu baada ya wakilishi wadi 88 kupiga kura wa kumng'atua gavana Sonko. Mchakato wa kumtafuta kiongozi wa jiji ukavutia wanasiasa mbalimbali baada ya tume ya IEBC kutangaza tarehe ya uchaguzi mdogo wa ugavana Nairobi Februari tarehe 18. Jumapili iliyopita, naibu rais William Ruto alikuwa na uhakika kuwa mwaniaji wa chama kipya cha United Democratic Alliance UDA Margaret Wanjiru angepata ushindi Nairobi.
Na sisi tunataka kuchagua mtu Nairobi ambaye anaelewa shida ya mahasla. Hatutaki mtu ya kubebewa na kuletewa. Nyinyi watu wa Nairobi mtaamua kuchagua kiongozi ambaye atashughulikia mambo ya mahasla. Mko tayari? Huyu Margaret Wanjiru ndio candidate wetu ya mahasla ya Nairobi.
Na sasa mambo yanaonekana kuchukua mkondo tofauti na ngoma kuchezwa tofauti kabisa na ule usemi wa naibu rais.
Do swear.
Kuapishwa kwa Kananu kuna maana kuwa uchaguzi uliopangiwa tarehe 18 Februari hautakuwepo.
Thank His Excellency the President and the party leader of the Jubilee Party, Honorable Uhuru Muigai Kenyatta, for showing me his faith in me to serve in this position.
Na sasa kesi chungu nzima zipo mahakamani kupinga mchakato uliotumika kumkabidhi Anne Kananu Mwenda mamlaka ya kuliongoza jiji kuu la Nairobi. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.